Kujenga msingi wa imani. Juzi nilizungumza juu ya kukuza imani, kuza imani yako hata uweze kufika mahali ukastawi, kukuza imani. Lakini leo nataka nizungumze kwa uchache kwa muda wetu tulionao. Wageni wetu, jueni kabisa kwamba sisi kanisa letu lina tabia ya saa ya kuanza ibada, ila saa ya kumaliza ibada watu tunamwachia Roho Mtakatifu akiongozi. Ila kama kwenu waga mnaondoka saa 6 kamili, si saa 6 kamili ndo tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie kujenga msingi wa imani, tukijua jambo hili kwamba sisi sio kikundi cha watu wa imani, sisi ni jamii. Sisi sio kikundi, sisi ni jamii ya walioamini, jamii ya walioamini, sio kikundi cha walioamini ambacho kinaweza kikavunjika. Jamii yetu sisi ni jamii ya walioamini, na imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Ndiyo imani yetu tulionayo. Kuna imani ziko tofauti. Kuna watu wanaweza kusikia imani za waganga wanaoamini juu ya uganga na uchawi, kuna wengine wanaamini vitu tofauti tofauti, lakini imani ya kanisa, chanzo cha imani kwanza kabisa ni lazima uwe na masikio ya kusikia neno la Kristo. Imani yetu haiwezi, huwezi kuwa na imani ndani ya Kristo nje ya neno la Mungu. Imani ya Kikristo ni lazima iwe chanzo chake ni neno la Mungu. Sasa ili kujenga huo msingi mzuri wa imani, jambo la kwanza, ili kujenga msingi huo wa imani, baada ya kusikia, pokea neno la Mungu kwa kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Pokea neno la Mungu kwa kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Nasema hivi, pokea neno la Mungu ndani yako kwa kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Nazungumza kitu gani? Unaweza ukalipokea neno la Mungu lakini likawa halina nguvu ya kuleta mabadiliko, kwa sababu unaweza ukalichukua neno la Mungu na ukaliweka kwenye kiwango cha kama neno la mkuu wa mtaa, hauwezi kupata matokeo ya Mungu. Unapotaka kujenga msingi wa imani, ni lazima ukubali kwanza kulipokea neno la Mungu. Lile neno la Mungu linapokuja ndani yako, lije na zile nguvu za kimungu ndani yako. Narudia tena, ili kujenga msingi mzuri wa imani ni lazima kwanza ukubali kulipokea neno la Mungu. Lipokee linapokuja, lipokee katika kiwango cha nguvu zake ambazo ni nguvu za Mungu ndani ya hilo neno. Ukishazichukua lile neno, umelichukua jinsi lilivyo, umeliingiza ndani yako, utaanza kuona matokeo ya kile neno linaanza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Unaweza watu wengi wanaweza wakachukua neno la Mungu kama neno la mchungaji. Yaani tunapohubiri hapa anasema mchungaji Masinga alisema, au unalichukua neno la Mungu kama neno la wanadamu. Na watu wengine wanaogopa maneno ya wachungaji kuliko neno la Mungu. Vile Mungu anachosema, wao wanafuata maelekezo ya wachungaji wao, mitume wao, wanafuata maelekezo ya wanadamu kuliko maelekezo ya neno.
La Mungu. Ili kujenga imani iliyo na nguvu kwenye maisha yako, ili kujenga imani ilete matokeo kwenye maisha yako, ni ulichukua neno la Mungu jinsi lilivyo na nguvu zake, afu liweke ndani yako, afu ili liweze kuleta matokeo. Ukichukua jambo hili, angalia siku ambapo Mungu alikuwa anaumba zile wakati wa uumbaji. Biblia inasema hivi, Mungu hakutumia nguvu nyingi. Mungu aliliacha neno liende likalete matokeo. Alisema na iwe nchi. Neno lilienda na nguvu zake za kiumbaji likaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Ili kujenga msingi wa imani. Matendo ya Mitume sura ya pili, ule mstari wa 37. Mstari wa 37. Ukianza kusoma ile sura ya pili, utaona kipindi hicho Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka kwa wanafunzi waliokuwa wamejifungia kwenye chumba, na ghafla Roho Mtakatifu aliposhuka, walifungua mlango na Petro alisimama akaanza kuhubiri. Alikuwa anahubiri wale watu waliokuwa wanamzunguka pale. Walikuwa wanahubiri wale watu waliokuwa wamejaa Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya mavuno. Maana kulikuwa na sikukuu, watu walikuwa wamekusanyika pale. Wakati ameanza kuhubiri, Biblia inasema hivi, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Nataka nizungumze kwanza. Waliposikia lile neno, walipoliacha lile neno Paulo Petro akihubiri, walilipokea lile neno. Sio tu walilipokea kama neno la Petro, walilipokea lile neno likiwa neno la Mungu, na lilipokuja lile neno liliingia kwenye maisha yao, lilichunguza maisha yao, lilichunguza njia zao, likasema habari za maisha yao. Walipoliacha lile neno limekuja na zile nguvu za kimungu, liliwafanya wajigundue wao ni wadhaifu. Nasema kitu gani? Kama hautaliacha neno la Mungu liingie ndani yako kama lilivyo na nguvu zake, hauwezi kuona udhaifu ulioko ndani yako. Huwezi kuona. Utaona kama maneno ya watu wengine. Yaani unaweza ukasema ni maneno tu kama wanavyozungumzaga fulani na fulani, naye aliwahi kuzungumza maneno kama haya, lakini neno la Mungu liache liingie ndani yako, liruhusu, pokea neno la Mungu na neno la Mungu na nguvu zake ziingie ndani yako. Hapo unaweza kuanza kujenga msingi mzuri wa imani. Kwa sababu gani? Umelipokea neno la Mungu kama lilivyo na nguvu zake, na unaanza kuliona linavyotenda kazi kwenye maisha yako. Ikasema hivi, kama neno la Mungu limesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, weka mkono juu ya mgonjwa naye apate nini? Afya. Ukiliacha jinsi lilivyo bila kuingiza akili zako, unajua tunaweza tukaendesha maisha yetu ya wokovu kwa kutumia ujanja wa akili zetu, lakini imani ya Kikristo haijengwi kwa miongozo ya makanisa. Imani ya Kristo inajengwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Kuna watu wengine wamefuata kanuni za makanisa yao, wamepoteza imani yao katika Kristo. Na ndio maana tumekuwa na Wakristo wengi duniani, lakini ni watenda dhambi. Kwa nini ni watenda dhambi? Kwa nini ni watu ambao wanaingia kanisani na wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa sababu lile neno la Mungu lilipoingia ndani yao, hawakuliacha liingie na nguvu za Mungu ili lilete matokeo kwenye maisha yao. Walipoingia kanisani, bado akili zao hazikuruhusu neno la Mungu liweze kutawala maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kuwa ndani ya kanisa ni swala lingine, swala la kujenga imani yako ni jambo lingine. Imani yako imejengwa kwenye msingi gani? Kwa mfano, Mtu anakuja hapa anasema mimi namwamini tu Yesu anaweza kunisaidia. Niliwahi kutoa mfano hapa. Umekaa miaka kadhaa kwenye ndoa yako na haujapata mtoto. Hakuna jaribu kubwa kama hilo kwa wanawake. Na unasikia mwenzako fulani kaenda kwa mganga fulani kapata mtoto, na anakuja kukuambia kwamba nilienda mahali fulani mimi nimepata mwenzako. Unafikiri jambo hilo, yaani ukienda kule na kanisani unaenda na kule nako unaenda. Na ndivyo watu wengi ndani ya makanisa wanakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Hawalichukui neno la Mungu na nguvu zake lilete matokeo kwenye maisha yao. Binti amekaa miaka kadhaa hajaolewa na wanasema tunaenda kwa bibi anakuogesha na kuku mweupe, akikuogesha huku tetea mweupe na anakukatia nini, anakudondoshea damu, kesho kutwa tu unaposwa, mara moja unaposwa. Nataka nikwambie hivi, na huko kanisani tatizo lako ni kitu gani? Sio tatizo la mchungaji, tatizo lako ni hili, haujalichukua ile neno linalohubiriwa kama neno la Mungu, ilo unalichukua neno linalohubiriwa kama neno la mchungaji. Ukichukua maneno ya Mungu yanayohubiriwa madhabahuni kama maneno ya watu hayawezi kukusaidia, lakini ulichukua lile neno lililohubiriwa, uchukua lile neno lililosoma, chukua neno la Mungu likiwa neno la Mungu na uliache na mamlaka yake na nguvu zake, lete matokeo kwenye maisha yake. Hao watu wanasema hivi, waliposikia ya zile habari, waliposikia yale maneno, wakachomwa mioyo yao. Hawachomwi maneno kwa maneno ya kwetu, hawakuchomwa mioyo yao kwa maneno ya wanadamu, walichomwa mioyo kwa sababu ya neno waliliachia liingie ndani yao, likague maisha yao. Neno la Mungu ndio mkaguzi pekee wa maisha yetu, ili tuweke safi. Bila neno la Mungu hakuna mkaguzi mwingine atakukagua juu ya maisha yako. Nisikilize, nani anakujua kwamba usiku wa leo ulilalaje, uliota nini? Hivi unajua ulivyolala leo? Hebu kila mmoja rudi kitandani kwake. Hebu rudi kitandani kwako. Oh, rudi. Ilikuwaje? Nani anajua? Lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Nani anajua unawaza nini? Nani anajua kwamba sasa hivi unapitia vipindi gani? Vipindi gani unavipitia? Lakini Mungu anaandaa ujumbe, anakwambia hivi, asubuhi unakuja kanisani, anakwambia usiogope, usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Kwa nini neno hili limekuja kwangu? Hilo neno limekuja kwa sababu Mungu anajua kwamba ukiliachia hilo neno na nguvu zake, anaposema usiogope, na kweli Mungu atasimama kupigana na adui zako. Kujenga msingi mzuri wa imani, pokea neno la Mungu na nguvu zake, liingize ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanasema hivi, tutendeje? Wamechoma mioyo. Jambo la pili wanauliza tutendeje? Nitakwambia jambo la, hebu ngoja nizungumze kitu kingine. Pokea neno la Mungu kwa kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako. Liache neno la Mungu liwe zile vile viwango vya Mungu ndani yako. Jambo la pili, amini neno la Mungu na nguvu za Mungu ndani ya hilo neno. Amini neno la Mungu, lakini usiamini tu neno peke yake, na nguvu zilizomo ndani ya hilo neno. Wangapi wamewahi kununua sumu ya panya? Umewahi kununua sumu ya panya? Wangapi? Umewahi kununua sumu ya panya? Umewahi kuonja? Umewahi kuonja sumu ya panya? Unaamini ile ni sumu? Amini na nguvu iliyoko ndani ya ile sumu. Nisikilize, unaponunua sumu ya panya kwa unataka kuua panya na ukawa huamini nguvu iliyoko kwenye ile sumu ya panya, nakwambia hivi, utaonja ili uone kama ni chungu au ikoje. Amini neno la Mungu na nguvu za Mungu zilizoko ndani ya lile neno, ili ujenge msingi. Tunaambia watu mtaenda jehanamu, watu usipookoka utakwenda jehanamu. Watu wanasema hivi, Mungu kwanza ana upendo, Mungu hawezi ku hivi. Mungu amefikiri wanadamu wenye roho mbaya hawa, wana roho mbaya, wanadamu wana roho mbaya, wanaua wenzao. Na kwambia hivi, mwenye roho mbaya zaidi, msubiri siku ya mwisho kama hutaokoka. Wewe usiokoke au umeokoka unafanya vitu vya pembeni pembeni, subiri mwenye roho mbaya utakutana naye. Kama unataka kujua hayo, waulize watu wa Sodoma na Gomora kama aliwahurumia. Mwangalie mwenzako ndio, umekumbuka Sodoma na Gomora? Na kama hujui hiyo, nenda kamuulize Nuhu. Siku mvua imenyesha, watu wanazama, na Mungu alikuwa wapi? Unafikiri Mungu alikuwa wapi? Alikuwa anaangalia, anasema ulijifanya mjanja, sasa mimi tuende na wewe. Neno la Mungu ni amini na kweli. Akisema utakufa, utakufa. Akisema utapona, utapona. Lichukue neno la Mungu kwenye maisha yako. Liamini neno la Mungu kwenye maisha yako. Liamini neno la Mungu na nguvu zilizoko ndani ya hilo neno. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu halijafa, halijawahi kufa. Utakufa wewe, neno la Mungu litabaki. Umekufa kina Elia, neno la Mungu bado lipo. Unanielewa ninachozungumza? Wale watu walipochoma mioyo, walichoma mioyo sana, wakasema sasa tutendeje? Wanatafuta njia gani tufanye, kitu gani kifanyike? Unajua mpaka mtu afika aseme nifanyeje, moyo wake umeamini kilichoingia ndani yake. Sasa nifanyeje? Alitaka kupata njia ya kutoka, kwa sababu hiki kinachokuja ni hatari. Liamini neno la Mungu na nguvu zake. Matendo ya Mitume sura ya 16, huyo mmoja atanisaidia kusoma. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Matendo ya Mitume